Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, leo Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huu. Je, uko tayari kusimama kwa niaba ya Mungu? Uko tayari kusimama kwa niaba ya Mungu? Tumwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakusii, ni ujumbe ambao umekuja kwa muda sahihi na wakati sahihi, maana hulituma neno lake na hilo neno waokoa na kuwatoa katika maangamizi yao. Tuma neno kwa ajili ya yule dada, yule mama, yule kaka, yule mtoto, kila mtu uliyemkusudia popote pale alipo. Tuma hili neno likamponye katika jina la Yesu Kristo. Amen. Je, uko tayari kusimama kwa niaba ya Mungu? Uko tayari kusimama kwa niaba ya Mungu kwa ajili ya kuwaponya watu wengi, kwa ajili ya kuwaponya wengine, kwa ajili ya kuwasaidia wengine? Twende tukasome kitabu cha Ezekieli 30, Ezekieli 22 mstari wa 30. Haleluya, mwana wa Mungu. Ezekieli 22 na ule mstari wa 30. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko matakatifu yananiambiaje? Maandiko matakatifu yananiambia hivi, mstari wa 30. Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mstari wa 31. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Mwana wa Mungu, nisikilize. Nisikize. Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama kwa niaba yake. Kwa sheria ya Mungu pamoja na uungu wake, hawezi kusimama akavaa mwili akaja akaanza kuhubiria watu wokovu, ili hali kuna watu ambao amewapa miili. Kanuni ya rohoni, kanuni ya mwilini na rohoni ni tofauti. Wenye uwezo wa kutawala mwilini hapa ni watu wenye miili, na ndio maana ili aokoe ulimwengu alikuja kwa njia ya mwili, aweze kuokoa ulimwengu, atembee katika mwili. Lakini kanuni sasa hivi haimruhusu kutembea katika mwili tena. Biblia inasema tangu sasa tumjui mtu kwa jinsi ya mwili, ingawa tulimjua Bwana kwa jinsi ya mwili, lakini tangu sasa tumjui tena kwa jinsi ya mwili. Sema amen. Kwa hiyo kanuni ya mwilini inasema kwamba wenye miili ndio wanaotawala. Nisikize vizuri. Kwa hiyo Mungu ili aweze kuokoa jamii, aweze kuokoa watu, anatafuta mtu ambaye atamtumia kwa ajili ya kuokoa wale watu, asiwapige au asiwaharibu. Ndio maana Biblia inasema katika Ezekieli, Mungu anatafuta mtu, anasema nalitafuta mtu nione kama yuko mtu atakayesimama, atakayeziba boma, lakini sikuona. Kilichopelekea Mungu akapiga wale watu kwa laana, akawapiga kwa adhabu kali, kwa sababu alitafuta mtu akumuona. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu, na huyo mtu anayeweza kusimama kwa niaba yake ili aweze kutengeneza badala ya Mungu, aweze kutengeneza badala ya Mungu. Hawa watu hawapatikani kirahisi. Ninarudia tena, hawa watu wa matengenezo ambao Bwana anawatafuta hawapatikani kirahisi. Sema amen. Kwa Mungu anataka apate mtu atakayesimama ila asiliadhibu taifa hili la Tanzania. Wewe ndio kawa wewe unayenisikiliza. Anatafuta mtu atakayesimama ili asiliadhibu taifa ambalo wewe uko, taifa lolote ambalo uko unayenisikiliza popote pale ulipo. Anatafuta mtu. Sasa Mungu alikuwa anatafuta mtu ili asimame atengeneze mahala ambapo Mungu asilipige taifa la Israeli. Kwa sababu Mungu alikuwa anataka apate mtu atakayesimama, atakayeomba vizuri, atakayehubiria vizuri, atakayeomba ili Bwana asilipige ile taifa. Kwa sababu Mungu na huruma yake anatafuta mtu. Ni nani atakayemhubiria yule mlevi ili nisimwadhibu katika ulevi wake? Ni nani atakayemwombea yule mama nisimpige katika uzinzi wake? Anapomkosa mtu anampiga yule mama katika uzinzi wake, yule mama katika ulevi wake. Lakini kuna mtu ambaye ilibidi asimame kwa zamu yake. Nisikize vizuri. Ndio maana Biblia inasema nimwambiapo mtu mwovu usitende dhambi, acha uovu wake, na usipomwambia wewe, damu yake nitaitaka mikononi mwako. Ni kweli Bwana atampiga yule mtu mwovu, lakini damu yake Bwana ataitaka mikononi mwako. Hebu sikiliza nikwambie. Wewe tukasome huo mstari. Sema amen, mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema amen. Takwenda kusoma kitabu hiki cha Ezekieli. Haleluya, haleluya. Mstari wa Ezekieli sura ya 3 Mstari wa 17, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya, ili kumuonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Unajiuliza, Mungu wewe ni mwenye rehema, kwa nini afe katika uovu wake? Kwa nini usimwokoe sasa? Mungu muokoe, ache asife katika uovu wake. Anasema nimwambiapo, maanake wewe ndo unataka kumwambie, wewe ndo unataka kumuonye, wewe ndo unataka kumuombee. Usipomwombea Mungu atamwacha afe katika, kwa sababu Mungu anakosa namna. Mungu anakosa namna, anakosa namna kabisa. Anamhurumia mlevi, anatamani mlevi aokoke, anamhurumia Muislamu, anatamani Muislamu aokoke, anamhurumia Buddhism, anahurumia Judaism, dini za kila aina, anahurumia Wahindi, anahurumia Wachina, watu wa kila aina anahurumia, anatamani waokoke, lakini hakuna mtu anayemwambia acha. Unamwona mtu analewa, unamwona mtu anakunywa pombe, unamwona mtu anazini, unamwona tu Mungu anamhurumia, anaona huruma mpaka analia, nilikufa kwa ajili ya yule mtu. Mbona mwambie ache? Ni kweli atakufa katika uzinzi wake, atakufa katika ulevi wake, lakini damu yake itatakwa mikononi mwako. Ndicho hicho ambacho Mungu alimwambia Ezekiel, anasema nilitafuta nione kama kuna mtu ambaye anachungulia, aone kama kuna mtu kwenye taifa la Israeli anawaombea wale wa Israeli, kama kuna mtu kidogo amefunga anaombea taifa, au kuna mtu amefunga anaombea walevi fulani, anaombea wazinzi fulani waache, lakini hakuona. Anamwaga ghadhabu yake, anapiga wale walevi. Lakini wewe ambaye Bwana amekupa neema, uko chuoni, unaona kweli mambo yanaendelea, uko shuleni, unaona mambo yanaendelea, usimami kwa zamu yako. Ni kweli wale watu watakufa. Watakufa ni kweli kwa sababu ya dhambi zao. Roho itendeo dhambi ndio itakayokufa. Ni kweli, hiyo ni kanuni ya rohoni. Ni kweli watakufa, lakini damu yao itatakwa mikononi mwako. Itatakwa mikononi mwako. Unamuona rafiki yako kabisa anaenda katika njia isiyofaa, njia ambayo sio nzuri, unamchekelea tu, hutaki kumuonya. Damu yake itatakwa mikononi mwako. Ndicho hicho ambacho Bwana anasema alikuwa anatafuta kwa huruma na kwa uchungu, aone kama kuna mtu atasimama aiombee Israeli, aokoe watu wa Israeli, lakini alikosa mtu. Alikosa mtu atakayesimama mbele yake, atakayesimama mbele yake. Lakini kilichotokea, Mungu akaliadhibu lile taifa. Angalia sasa, kulikuwa watu wa Mungu pale wanapelekea taifa linaadhibiwa. Unafikiri mapigo yao itakuwaje kwa watu wa Mungu hao? Kuna watu pia mnapelekea familia zenu zinaadhibiwa, ndoa zenu zinaadhibiwa, mume wako anaadhibiwa, mke wako anaadhibiwa, unapelekea mpaka vitu vinaadhibiwa, watu wanaadhibiwa. Unajua Mungu anafikiriaje juu yako wewe ambao una neema? Naongea na wewe, unayo neema. Unayo neema kabisa, unaona rafiki yako kabisa ana njia ambayo haimpendezi Mungu. Unamuona tu, unamuogopa, na asi atanichukia. Tumeitwa si Biblia inatuambia kwamba mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Usipende kupendwa hapa. Hatujaja kupendwa. Sisi sio waigizaji, wachekeshaji ambao tutafanya watu wacheke. Na makanisa sio sehemu za starehe, sio madanguro, wala sio sehemu za starehe ambao watu watakuchekea tu kila wakati. No, they must listen the true word of God. Wanatakiwa wasikilize neno kama lilivyo. Sema amen. Kwa Mungu huwa kabla ya kuliadhibu taifa, kabla ya kuadhibu mtu yoyote, kumpiga mtu yoyote, huwa kwa huruma yake anamhurumia na anatafuta mtu. Kuna mtu ataenda kumhubiria yule mama, kuna mtu ataenda kumhubiria yule kaka, kuna mtu atamuombea, yani anazunguka zunguka. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaposimama kwa nafasi zao, Mungu anatukuzwa sana. Wewe ukisimama kwa nafasi yako, kaziba boma mahali palipobomoka katika mtaa wako, katika jamii yako, Mungu atajitwalia utukufu sana dhidi yako na atakuinua kwa viwango vya tofauti na atakupigania. Na ndio maana watu wengine wanalindwa, wanaepushwa na magonjwa, wanaepushwa na ajali, wanaepushwa na mikosi. Kwa sababu nini? Kwa sababu gani? Wamesimama kwa zamu zao, wanaziba boma. Kuna mahali pamebomoka katika familia zao, wanatengeneza. Kuna mahali watu wenye matengenezo hawajai kukwama. Angalia Yeremia. Yeremia pamoja na kwamba ametupwa shimoni, hajawahi kuachwa, anaendelea kulindwa mpaka uzeeni. Unaona Nebukadnezar anakuja kuiteka Yuda na kuwapeleka kule utumwani. Anamwacha Yeremia pamoja na kumwambia mwacheni Yeremia, wakamwacha Yeremia akaendelea kuwa salama. Ni watu wenye matengenezo walioitwa kutengeneza. Wewe ukiwa ukasimama katika nafasi yako ya kutengeneza, Mungu hatakuacha. Hatakuacha uaibike, hatakuacha upate shida, hatakuacha hata kidogo, kwa sababu amekupata wewe. Na Mungu watu kama hao anawatafuta kwa sababu ni adimu. Ili kabla hajapiga dunia, hajapiga watu, anatafuta hao, anatafuta watu. Kuna ni kweli, nisikize, wako waombaji wengi, lakini wanaoomba kwa maelekezo ya Mungu ni wachache sana. Wako wahubiri wengi, lakini wanaohubiri kwa maelekezo ya Mungu ni wachache sana. Wako wengi sana walimu na wanaofundisha kwa maelekezo ya Mungu ni wachache sana, wachache sana. Wako wengi ila ni wachache sana.
Jambo la ajabu, watu wengi sana leo hii, wale wengi sana leo hii wanampenda Mungu kabisa na Mungu anawapenda. Nasema hivi, wanampenda Mungu na Mungu anawapenda, lakini watu waliosimama kwenye zamu zao ni wachache sana. Biblia inasema Ezekieli, simama kwa miguu yako nikwambia kupasayo kutenda. Ezekieli sura ya 2. Simama kwa miguu yako. Kuna watu hawajasimama kwa miguu yao na hawajaambiwa ya wapasayo kutenda. Na ndio maana kazini kwako bado kunaendelea rushwa, kazini kwako bado uovu unaendelea, mtaani kwako, huko ofisini kwako bado yanaendelea. Kwa nini? Hutaki kuziba boma. Na hiyo ofisi itapigwa, bosi wako atapigwa, na wewe uko pale pale. Unaanza kushangilia waovu wanapigwa, na wewe utapigwa siku yako, kwa sababu damu yake itatakwa mikononi mwako. Itatakwa. Haleluya. Sikiliza, kuokoka ni jambo lingine, ni jambo la muhimu sana kuokoka, lakini kusimama kwa zamu ni jambo lingine pia ambalo watu wengi hawapendi kusimama. Namsoma sana Habakuki. Habakuki mwanzoni akawa analalamika lalamika, lakini tunaona sura ya pili akasema nitasimama kwa zamu yangu nione lile ambalo Bwana atalitenda kwa habari, atalisema kwa habari ya kulalamika kwangu, kwa habari ya kuomba kwangu, kwa habari ya kumtafuta Mungu, nitasimama nione Bwana atasemaje kwa habari ya Tanzania. Atasemaje kwa habari ya Tanzania? Atasemaje? Maana kuna watu ambao Bwana anaendelea kuwatafuta, anatafuta vijana ambao sasa hivi wanakuja kuja kuikamata Tanzania katika ulimwengu wa roho. Nasimama nione atakalolisema Bwana kwa habari ya Tanzania. Je, ni wakati umefika? Wakati umefika kuimiliki Tanzania katika ulimwengu wa roho. Tasimama. Anasema Habakuki, nitasimama. Na wewe simama. Simama kwa zamu yako. Saa inakuja na saa ipo ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na Baba anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Bwana anainua kizazi kingine, anainua new generations, anainua kizazi kingine watakaosimama kwa zamu yao, waone analolitenda Bwana kwa habari ya Tanzania, kwa habari ya mfumo dhalimu, kwa habari ya ubadhirifu, kwa habari ya mafundisho ya uongo yanayozagaa mitandaoni, mafundisho ambayo yanawalenga watu waendelee kulala katika dhambi. Bwana anatafuta watu watakaohubiri true gospel. Unaweza kuwa mmoja wao. Simama tu kwa zamu, ziba boma mahali palipobomoka. Bwana anakutaka wewe usimame. Kuna watu wanaopo makanisani hawataki kusimama kuziba boma mahali palipobomoka. Wako makanisani tu wanaenda na kurudi, wanaenda na kurudi, hawataki kuziba boma. Bwana anakutegemea wewe uzibe boma, na anatafuta mtu Tanzania, anatafuta watu Tanzania na kutangazia. Bwana anatafuta watu Tanzania atakaotembea nao kwa viwango vikubwa sana. Au unaona watumishi wakubwa hawa wamefanya kazi kubwa nzuri ya Mungu, mwisho wao unaelekea wamefanya kazi kubwa. Angalia walikuwa wanahubiri mahubiri ya utakatifu wakina Kakobe. Angalia umri wao. Wakina Kakobe wamesha, angalia umri. Na watumishi wengine wengi wengi, na taja hao kwa sababu na wafahamu walikuwa wanahubiri mahubiri ya utakatifu. Wanasimama wamenyoka, injili imenyoka hivi. Wako watumishi wengi hawapo leo, na wengine wanaelekea kwenye uzee, kwa umri unaenda. Wewe Bwana nakutaka usimame kwa zamu yako, na saa imefika ambapo Bwana anaandaa kizazi kipya kitakachoikamata Tanzania na kuziba boma mahali palipobomoka, ili Bwana asipige Tanzania. Sema amen. Mwana wa Mungu, takurudia kwa wakati mwingine. Mungu akubariki. Simama kwa zamu yako, ziba boma mahali palipobomoka. Mimi nimesimama kwa zamu yangu, nione lile ambalo Bwana atalitenda kwa habari ya kuomba kwangu, kwa habari ya kuhubiri kwangu, kwa habari ya kutembea kwangu. Mungu akubariki. Sema amen.